Mkoa wa Dar es Salaam katika nyakati zote, nadhani wakati huu wa awamu ya sita upo salama kuliko kawaida. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nayasema haya na hata kuelekea kwenye chaguzi za tarehe 27 mwezi wa 11 2024 na hata uchaguzi mkuu, yoyote yule ambaye atajaribu hata kutudanganya danganya au kuleta tu mizaha ya kuchafua amani ya huu mkoa, dakika moja hiyo hiyo nguvu aliyoitumia sisi tutaitumia mara saba zaidi ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesikika hii juzi juzi nikisema huu ndio mkoa ambao lazima tuulinde, wala msije mkaufananisha na mkoa mwingine wowote ule Tanzania, kwa sababu Dar es Salaam ni chemchemu ya mambo mengi. Tukivuruga hapa tukapiga mabomu, barabara zikafungwa, ninyi wananchi wa Dar es Salaam mnaotegemea chakula kutoka mikoani, chakula mtapata kwa sababu ninyi hamna mashamba. Madawa yanayokuja na meli yanayotakiwa yatoke kwenye meli yasafirishwe kwenda kwa ndugu zetu kwenye mikoa mingine, meli hazitakuja kwa sababu Dar es Salaam mmepachafua. Ndugu zetu wanaotoka mikoani wanaopata referral kuja kwenye hospitali kubwa hapa Dar es Salaam hawatakuja na itabidi wafe mapema kwa sababu barabara tumezifunga. Kwa hiyo hata wewe kibaka na wewe linda mkoa huu, kwa sababu vitu vya Dar es Salaam unapola vitu vyenye thamani na unaviuza na vinapata mteja, ingawa unakamatwa. Ukienda kijijini ukipola simu ya mtu utalogwa na utakufa kabla wakati wako. Hapa ndipo Dar es Salaam ambapo nilisema mtu anaamka asubuhi aeleweke anakwenda wapi, wala hajulikani anafanya kazi gani, anarudi na hela jioni nyumbani. Huu ndio mkoa ambao mtu aeleweke anafanya kazi gani, lakini ukimuuliza ana namba za mawaziri wote. Huu ndio mkoa ambao mtu anapiga tai na anakwenda madhabahuni na anamuomba Mungu kweli kweli, lakini amekwenda ili avizie kuiba mikoba wanaposimama kwenda kutoa sadaka. Huu ni mkoa ambao watu wamebobea kwenye uprofessional ya utapeli, lakini lazima tuvumiliane kwa sababu kila mmoja hamgusi mwenzake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.